Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Ali Samatta, mchezaji wa kimataifa kutoka Tanzania Mbwana Samatta amemwaga wino kuitumikia PAOK FC ya Ugiriki kwa mkataba wa miaka miwili mwenye kipengele cha kuongeza mmoja zaidi. Kabla ya kujiunga na PAOK, Samatta alikuwa akitumikia KRC Genk ya Ubelgiji kwa mkopo akitokea Fenerbahce SK ya Uturuki. Ama PAOK. Msimu wake 2023-2024 tashiriki michuano ya UEFA Conference League. Hayo ni kwa upande wa Mbwana Samatta na shavu hilo, naweza nikasema hivyo kwamba amepata shavu kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea baada ya usajili huu ambao pengine watu wengi sana walikuwa wanatamani kumwona Mbwana Samatta akiendelea kufanya vizuri katika anga la Ulaya. Kumbuka huyu ndo mwakilishi mkubwa sana. Amesaini miaka miwili. Uamuzi huu umefikiwa baada ya Samatta kufikia makubaliano na waajiri wake wa zamani Fenerbahce ya Uturuki. Samatta alicheza Racing Genk ya Ubelgiji kwa mkopo msimu wa mwaka jana. Alikuwa anacheza kwa mkopo, lakini sasa wameamuliwa kuuzwa moja kwa moja baada ya kuona kana timu yake haijataka kumrudisha moja kwa moja. Kwa hiyo ameamua kusajiliwa hapo. Vipi hapo?
Kwa upande wa Samatta hatuna doubt yote, bado ni mchezaji ambaye ana kitu kwenye mguu wake, lakini pia ni mchezaji ambaye vilabu vingi vinahitaji huduma ya mtu kama Samatta, lakini pia amekuwa balozi mzuri wa kuweza kututangaza sisi kama Watanzania, lakini pia amekuwa ni striker ambaye so far kila mwalimu anahitaji huduma yake, japokuwa kule Genk hawajaweza kuhitaji huduma yake, lakini bado kuna vilabu vingine vimehitaji huduma kama ya mtu kama Samatta. Lakini mimi naamini kariba yake ya mpira inaweza ikawa ina mwisho mzuri, kwa sababu kama unaona mtu bado kuna vilabu vinamhitaji, lakini pia ukiangalia age yake bado imekwenda, lakini tunazidi kuona kwamba bado ana uhitaji, lakini pia bado kama nchi tuna mtu ambaye ni sahihi ambaye bado yupo kwenye system ya mpira. Kwa hiyo tuzidi kumuombea tu aweze kufanya makubwa kule, lakini aweze pia kuinspire vijana pia, kwa sababu Samatta amekuwa inspiration mzuri wa vijana, wamekuwa wakitamani kuishi kuwa kama yeye. Kwa hiyo amekuwa balozi mzuri kwa vijana pia. Kwa hiyo tuzidi kumuombea maisha yake mapya kwenye klabu mpya kwa ajili ya maisha yake ya soka na reflection kwa vijana wengine ambao wanatamani kuwa kama Samatta.
Sawa, yeye akaandika ujumbe ufuatao. Ujumbe wa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta kwa iliyokuwa klabu yake ya Fenerbahce baada ya kujiunga na miamba ya Ugiriki PAOK ama PAOK FC. Anasema, wapendwa Fenerbahce, kwa moyo wangu wote ningependa kusema asante kwa nafasi mlionipa kucheza katika moja ya klabu kubwa barani Ulaya. Nimejifunza mengi sana kwa wakati wangu niliokuwa nikiwa kwenu. Hapo leo naondoka, lakini hakika nitawaweka moyoni mwangu milele. Nawatakia kila lenye heri na natumaini mtashinda makombe mengi siku za usoni. Yasafel na maneno ya Mbwana Samatta hayo akiwaaga Fenerbahce hao. Samatta tuseme kufika Ulaya imekuwa ndo hamna.
Kufika
Ulaya nani kufika EPL ndo hamna tena.
EPL ni bado mapema sana kusema hivyo, kwa sababu
Umri umeenda huo.
inaweza ikawa umri umekwenda, kwa sababu tunaweza kusema umri umekwenda ndio, lakini kwenye swala zima la soka linaweza unaweza ukahitajika msimu mmoja au misimu miwili, lakini bado kwa umri wake kwenda kutumikia vilabu kama hivyo bado anaweza tunaweza tukamuona kwenye klabu hii anaenda kucheza msimu huu akawaka, si ndio, kiasi ambacho vilabu vya kula Ulaya vikahitaji huduma yake, akatumika kwa msimu mmoja au misimu miwili, then after akaangalia maisha mengine yanaenda wapi. Kwa hiyo ni mapema sana kusema hivyo.
Asante, asante sana. Sisi tunakutakia kila laheri tu Mbwana Samatta katika utumishi wako tena, kwa sababu kila unapoenda unaitangaza Tanzania.